What we saw yesterday, from the event of yesterday, we have come to discover and confirm that it is only the police that can make our demonstrations either violent or peaceful. The choice is with the police. It is the police that can decide whether the demonstrations will be violent or will be peaceful. It's not the people of Kenya. That's we confirmed yesterday. So we want to, for now, we want to plead with the police. Please, let the demonstrations be peaceful, because they are going to go on. So please let them be peaceful. Don't make them violent. Don't misuse the tear gas you have. Some of them yesterday ran out of tear gas. Don't misuse the water cannons. Now I'm told all the water cannons are in garage being repaired. Reserve those things for a better day. Don't misuse them. So it is the choice of the police to make either the demonstrations peaceful or violent. Secondly, hii maneno ni fupi sana. Hii maneno ni fupi. Vile leader minority amesema. Wewe ukitaka hii maandamano ikwishe, maneno ni fupi tu. Tangaza leo unga ni shilingi 70. Leo hii tangaza ya kwamba IEBC will be recruited in a bipartisan manner. Tangaza ya kwamba server itafunguliwa. Tangaza ya kwamba ile ndio nimesema ni gani? Bei ya mafuta iko chini. Maneno fupi tu, kesho hakuna demonstration. Kufika kesho hakuna demonstration, mambo itaishia hapo. Si namna hiyo? Ya mwisho, ile kitu nimegundua jana. Jamaa alisema ati, "Oh, mimi ni mtu ya MauMau, kuachia mimi huyo mtu ataendanga akienda namna hiyo." Jamaa alienda kujificha huko Mombasa kwa hoteli. Anaangalia kwa TV ya Citizen na KTN na NTV. Wanaendelea namna gani? Sijaona mtoto ya MauMau jana ndani ya town. Hapana tisha watu. Hapana tisha watu, ndugu yangu bwana. Anasema ati, "Oh, bwana rais, niwachie mimi. Mimi ndio kiongozi wa MauMau." Anajificha nyuma ya polisi. MauMau inafaa kuja mbele. Kuja apambane na watu ya maandamano. So vitisho baridi kama hizo pia zinafanya watu wanaongezeka na nguvu, inapatia watu nguvu. Vitisho baridi kama hizo wacha. Wacha kabisa, Bwana Rigathi Gachagua. Hiyo ndio yangu ya mwisho. So what we do, we are issuing notice to the police early enough. The other time, Mr. Bungei said he was given notice shortly. Now we are going to give him a notice for 1 week for now, for the next one of Monday. So now it should be peaceful. Maandamano should be peaceful. It is enshrined in our constitution. Nimesikia wenzangu wabunge hapo wakisema ati, "Oh, Raila is above the law." How can he be above the law and the constitution that himself fought for? The constitution that we are enjoying today in Kenya was brought by Raila Odinga. Was not brought by Rigathi Gachagua and companies. The company did not bring any constitution in Kenya. This constitution was brought through the sweat and the toil of one person called Raila Amolo Odinga, who was jailed for 9 good years so that Kenyans can have we can have democracy. So you are accusing the same person that is above the law. Is above the, how? How, if he wanted to be above the law, why will he bring a new constitution? He should have just said, "Let's remain the way we were so that he can be above the law." Maneno kama hizo mwache, kwa sababu nyinyi ni wageni ndani ya town. Mimi najua wale wanaongea hapo. Maneno kama hivyo, asanteni sana. Sawa.